Aliyekuwa naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Juliana Cherera na kamishna Irene Masit wamepinga kuhusishwa kwenye kesi iliyowasilishwa katika mahakama kuu huko Meru kuhusu kusitishwa kwa vikao vya jopo lililobuniwa na Rais William Ruto kuamua hatma ya makamishna hao. Kupitia kwa mawakili wao Donald Kipkorir na Apollo Mboya, Cherera na Masit wamemtaka Jaji Edward Muriithi kuagiza wasihusishwe kwenye kesi hiyo iliyowasilishwa na Kiogora Munjuri, Geoffrey Kinoti na Joshua Mwirigi. Watatu hao wanataka jopo linaloongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Aggrey Muchelule lizuie kuanza vikao vyake vinavyotarajiwa kuanza Ijumaa hii. Jaji Muriithi aliwaagiza mawakili wa pande husika kuwasilisha stakabadhi kufikia siku ya Ijumaa ili kesi hiyo isikizwe Jumanne ijayo.
So she requests to be excused from this litigation.
In our petition and in our application, we are seeking orders against the tribunal that was set up by the president.
Yes.
And if you look at the petition that is in Nairobi, it's not talking about those issues. So, my Lord, we feel that these are matters that should proceed here as filed.
Gentlemen, this is a matter of great moment. That is one. So the court cannot lightly issue orders either stopping the proceedings or in a way that allows a party to leave without taking formal application and responses. By Friday, we have everybody's motion in, and then by Tuesday, we hear the motions that will have been filed. And then we give directions at the end of the 13th, hopefully so that the matter going on on Tuesday the 14th in Nairobi will have our input to consider.
Tukisalia kwenye masuala